Hii ni chumvi, nataka uiangalie. Huu ni mwiko. Hii chumvi nataka uiangalie na mwiko wake. Sasa we nataka kukwambia, uko Ulaya, uko kijijini, watu hawatupendi, watu wanatulalia usiku, watu wanatuweka kwenye makaburi. Ndio maana ukiota unaota ndoto mbaya, unarudishwa shuleni, unarudishwa huko kijijini ulipozaliwa, unapanda milima, unashuka, unadondoshwa kwenye hivi sijui mnahitaji kwenye mashimo, yaani unapigana na watu, unagombana, unaota ng'ombe mara kwa mara. Lakini ukiamka unaamka unasikia mnyonge, kila joint unasikia unaumia. Hata wengine mnaamka unakaa hapo tu yani unaamka unakaa unamaliza kama dakika 20 ndo utoke ukiwa unasikia mnyonge. Sasa nakwambia hiyo ndio dawa. Watu wanalawalalia usiku, biashara zimerudi nyuma. Wewe na biashara yako imefungwa, haiendi mbele. Jua biashara yako wameifunga, watu wanafunga. Sasa hiyo chumvi unayoiona inaleta mabaya na inaleta mazuri, inasogeza waadui, lakini inaleta mazuri sana. Kwambia wewe, chukua hii biashara yako unaona imefungwa kabisa, chukua toa kachumvi kidogo, enda kwenye kibiashara chako uniwekee kachumvi kidogo hivi hivi kwa biashara yako, ufunge mlango uende nyumbani. Huo uchawi walioweka kwa biashara yako utatoka. Na wewe mwenye anaota ndoto mbaya, ukimaliza amka asubuhi, tafuta maji vikombe vitisa, chota chumvi vijiko 3, weka kwa maji. Hii chumvi ya kawaida, but make sure umeinunua haujaitumia, iwe mpya. Naomba unisikilize kwa makini, iwe mpya. Niwekee mwiko huu, mwiko unauona, niwekee mwiko kwa hiyo maji, kwa hiyo chumvi unaenda kuoga. Sema walionilalia usiku wanalala wananivuta, wanavuta, wananivuta, wanavuta kivuli changu, wananipeleka kwa makaburi, hawataki nifanikiwe, vyote viwarudie. Basi utakuwa umewamaliza.